Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Bwana ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima na kutufadhili. Na tunakushukuru Mungu kutujalia neema siku nzuri ya Jumatano ya leo tena Baba, twende tukautafute uso wako. Baba yangu ninakushukuru. Asante kwa upendo wako. Asante kwa neema yako ya pumzi ya uhai. Asante kwa neema yako ya wokovu Jumatano ya leo. Asante kutukirimia uzima huu tulio nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lakini pia Baba, ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukatujalie tena neema unapoenda kusema nasi ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba utufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Mungu akubariki kwa ajili ya siku njema ya Jumatano leo kuungana pamoja nasi katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Tumekuwa katika mfululizo wa maombi yetu maalumu ya kinabii tukimlingana Bwana kwa ajili ya maombi ya neema ya kumaliza mwezi wa 4 na kuanza mwezi wa 5. Tumekuwa katika maombi haya na leo ni siku yetu ya tatu. Ombi letu la kwanza kabisa ambalo tumekuwa tukitembea nalo ni kumshukuru Mungu wa neema ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwezi huu wa 4. Leo ni siku ya 27. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hili ni ombi la kwanza la kulibeba. Lakini ombi letu la pili, tumekuwa tukikaa kwenye maombi ya toba. Tunafahamu katika mwezi huu wa 4 sio mazingira yote tumemtumikia Mungu kwa uaminifu. Kuna mazingira mengi ambayo hatujamtumikia Mungu kwa uaminifu. Hivyo tumekuwa tukikaa kwenye maombi ya toba tukimsihi Mungu aturehemu. Lakini kwa kipekee kabisa tumekuwa tukijifunza kwa habari ya neema mbalimbali za Mungu. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya neema mbalimbali za Mungu. Waraka wa kwanza wa mtumishi wa Mungu Mtume Petro katika kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 10, Biblia inasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Huu ndio umekuwa ujumbe wetu wa kinabii ambao Mungu alinipa niseme na wewe. Na hivyo kumbe tukajifunza kuna neema mbalimbali za Mungu alizoziachilia kwenye maisha yetu. Tuliangalia siku ya kwanza neema mbili, tukaangalia neema ya msamaha, tukaangalia neema ya wokovu. Jana tukaangalia neema ya kukubaliwa, tulivyokuwa waovu, tulikuwa wenye dhambi, tulivyokuwa hatufai, Mungu akatukubali kupitia Kristo Yesu, akatusamehe, na hivyo tukawa na nafasi ya kwenda mbele zake kumwambia Mungu mambo yetu mbalimbali. Leo siku yetu ya tatu ya mfululizo wa maombi yetu haya ambayo tumekuwa tukijidhabihu kwa kufunga. Mimi ninafahamu wewe una mahitaji yako binafsi, na nimshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao pia wamekuwa wakinishirikisha baadhi ya mahitaji yao ili tuweze kuomba pamoja. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana, na kwa uaminifu tutaendelea kusimama pamoja tukiombeana katika mahitaji haya ambayo mmekuwa mkinishirikisha, na wala hata Jumatano leo usisite kunishirikisha lolote ambalo itakupendeza kuweza kunishirikisha. Leo kwenye siku yetu ya tatu ninataka tukajifunze pamoja neema ya Mungu ya uwepo wake kwenye maisha yetu. Nataka tukajifunze pamoja neema ya Mungu ya uwepo wake kwenye maisha yetu. Tunajifunza kwamba Mungu ni Mungu ambaye yuko mahali popote. Ni vizuri sana kuelewa jambo hili, lakini leo nitakupa ufunuo wa tofauti kuelewa mantiki ya jambo hili.
Lakini tunafundishwa namna ambavyo tunapaswa kumtafuta Mungu kwenye maeneo mengi. Mathalani kwenye maandiko, mathalani kwenye maisha yetu ya kila siku, mathalani kwenye maombi yetu ya kila siku, mathalani kwenye kuabudu kwetu kila siku. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba Mungu yuko kila mahali, na yeye mwenyewe anasema tukimtafuta ataonekana. Anazungumza kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anatoa ujumbe wa kinabii akisema, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba tumtafute Bwana na uso wake, tena tutafute uso wake siku zote. Na Biblia inapozungumza kwa habari ya uso wa Bwana inamaanisha uwepo wake. Mara nyingi watu huwa hawaelewi wanaposoma Biblia, wanaposoma kwa habari ya uso wa Mungu au uso wa Bwana. Biblia inapozungumza kwa habari ya uso wa Bwana inamaanisha uwepo wake. Sasa Biblia inasema tunapaswa kuutafuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunapaswa kuutafuta, na ni muhimu sana tukalifahamu hili, halafu tuweze kutembea nalo kwenye maisha yetu ya kila siku. Hebu jituni, jipange katika njia zako kuhakikisha unatafuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako pasipo kujali mazingira unayoyapitia. Nilikuja kufundishwa na Mungu namna ambavyo uwepo wa Mungu ni wa thamani sana kwenye wokovu wetu. Bwana Yesu anapotusamehe uovu, makosa na dhambi, Bwana Yesu anapotupokea, Mungu anapotupokea, kama ilivyo neema ya kukubaliwa na Mungu, ndivyo ilivyo neema ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Ni neema ya kipekee sana. Hakuna kitu cha thamani kwenye wokovu kama uwepo wa Mungu maishani mwetu. Na ninataka mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, nijifunze na wewe uweze kuelewa umuhimu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, thamani ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Ninataka ujifunze jambo hili. Ulivyookoka, tulivyookoka, tulivyookolewa, unadhani nini cha thamani zaidi? Hakuna kitu cha thamani ndugu kwenye maisha yetu ya wokovu kama uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni wa thamani sana. Uwepo wa Mungu ni wa thamani sana sana sana. Mungu yuko pamoja nasi katika mazingira yoyote tuliyopo, katika namna yote tulivyo. Mungu yuko pamoja nasi, na ni Mungu ambaye yuko karibu nasi mno tunavyookoka. Yeremia 22, Yeremia 23 mstari wa 23, Mungu anatoa unabii kwa kinywa cha nabii Yeremia akisema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Biblia inatueleza jinsi ambavyo Mungu kwa neema yake ametufanya sisi kuishi ndani yetu. Na kama ilivyokuwa, yani haikutosha tu Mungu kutusamehe, lakini yeye akaamua kwamba akae ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo yuko pamoja na sisi wakati wowote. Kwenye Wakorinto wa kwanza 6:19 na 20 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Lakini ninataka nikueleze siri hii, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Maandiko yanaeleza kwa undani sana, pamoja na kwamba Mungu yuko mahali popote, Mungu yuko kila mahali, maandiko yanaeleza kwa undani sana yakithibitisha kwamba uwepo wa Mungu hujidhihirisha kwa watu ambao wana mahusiano naye na kwa kupitia ukombozi kupitia Kristo Yesu. Ni kweli kabisa, Mungu yuko mahali popote, kila mahali Mungu yupo. Ninakuambia Mungu yuko kila mahali. Hata ukienda kwa mganga wa kienyeji, Mungu yuko mahali pale pia, kwa sababu anataka yule mtu aokoke, kwa sababu anataka yule mtu aachane na ujinga wa kuabudu miungu mingine ili aweze kukombolewa. Ndio utajifunza kujua kwamba Mungu yuko kila mahali, lakini anahusika sana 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 na wale walio na mahusiano naye. Uwepo wake unajidhihirisha zaidi kwa watu walio na mahusiano naye, wale waliokombolewa. Sasa unaweza ukajifunza katika Biblia kwamba tangu mwanzo wa historia ya Biblia mpaka mwisho inazungumza kwa habari ya uwepo wa Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo mathalan, kitabu cha Mwanzo, katika ile bustani ya Edeni, wale wanafamilia wa kwanza Adam na Eva, ukijaribu kujifunza maisha yao, unaanza kuona jinsi ambavyo Mungu anajidhihirisha kwao. Lakini ukitembea na Biblia nzima mpaka mwisho kwenye kitabu cha Ufunuo, unaona Mungu akijidhihirisha katika uwepo wake, katika maskani yake. Unaona bustani ya Edeni ikirudi kwenye kitabu cha Ufunuo sura 21. Unaona bustani ya Edeni ikirudi na kupanuliwa zaidi. Unaona mbingu na nchi zikipanuliwa zaidi na uwepo wa Mungu ukidhihirika katikati ya watu walioko katika mbingu mpya na nchi mpya. Sasa utaweza ukaona kwamba pia kanisa ni sehemu ambayo Mungu amekubali na amekusudia kukaa katikati na ndani yake na kutembea katikati yake. Uwepo wa Mungu unadhihirika katikati ya kanisa. Uwepo wa Mungu unadhihirika ndani ya kanisa. Unakumbuka kwenye sehemu ya maombi yetu hapa nyuma tulikuwa tukijifunza kuhusu kanisa ni nini, tukajifunza kwamba kanisa kumbe ni mimi na wewe. Kumbe tukajifunza kwamba Mungu anataka kujidhihirisha kwenye maisha yetu kama kanisa. Mungu anataka kujidhihirisha kwenye maisha yako ndugu kama kanisa. Na mimi nataka nikupe siri. Jifunze kuelewa na utambue kama mtoto wa Mungu, hakuna kitu cha furaha katika maisha yetu kama uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Mtunga Zaburi ya 16, Mtunga Zaburi ya 16 mstari ule wa 11 anasema hivi: utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako kuna furaha tele, na katika mkono wako wa kulia na mema ya milele. Nisikilize mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Mbele za uso wa Mungu, katika uwepo wa Mungu huwa kuna furaha. Jifunze kuwa na furaha kama unakaa katika uwepo wa Mungu. Ukikaa katika uwepo wa Mungu, haijalishi shida, haijalishi adha, haijalishi mateso, haijalishi mambo magumu, haijalishi kubadilika kwa majira na nyakati, haijalishi uchumi wa watu ukaharibika, ndugu, utakuja kuelewa ya kwamba uwepo wa Mungu unakupa furaha kwenye maisha yako. Ndio maana tulijifunza kwamba maisha haya ambayo yamejaa kila aina ya shida, kila aina ya tabu, kila aina ya mateso, utakuja kujifunza ya kwamba ni neema ya Mungu tu ambayo inatupa sisi kufurahia haya maisha. Mojawapo ya neema hii ni neema ya uwepo wa Mungu ndani yetu, neema ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Ndugu, ninataka nikueleze kwa sehemu umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kama utapata nafasi, ninajua wako watu wengi sana ni wazembe wa kusoma Biblia. Mafungu haya mimi sitayasoma, ninataka nikuachie nafasi uyasome kwa wakati wake. Fungu la kwanza nataka ulisome kwenye kile kitabu cha Yohana sura 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Lakini kitabu cha pili ambacho ninataka ukisome ni kitabu cha Luka sura ya 5 mstari ule wa 11, mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Vitabu hivi viwili nataka uvisome, mimi nitakueleza tu, kwa sehemu ndogo sana. Katika kitabu cha Yohana sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 12 kinaeleza jinsi ambavyo Bwana Yesu alivyowatokea wanafunzi saba alivyokuwa ameokoka. Mmoja wapo wale wanafunzi alikuwa ni Tomaso, ambaye yeye alikuwa amekataa kabisa kusema kwamba Yesu hajafufuka. Nitaamini kwamba amefufuka pale nitakapomuona na kugusa mikono yake ile iliyogongomelewa msumari. Na Bwana Yesu alijitokeza katikati yao, akajitokeza katikati yao, akawaambia ni vizuri zaidi mkajifunza kuamini kuliko kutokuamini, na akawakemea kwa sababu ya kutokuamini kwao. Lakini katika ile sura 5 ya kitabu cha Luka mstari wa kwanza mpaka ule wa 11 inasimulia namna ambavyo Bwana Yesu aliwaita wanafunzi wa kwanza kabisa, wale tenashara mitume 12, jinsi alivyowaita. Aliita kikundi cha watu ambao walitoka katika mazingira tofauti tofauti sana. Mazingira yalikuwa ya kawaida, lakini Bwana Yesu aliwaita hawa watu akiwa na kusudi kubwa kuu moja, akitaka ajidhihirishe kupitia wao, na kupitia wao ndio maana hata mimi na wewe ndio maana tumeokoka. Sasa nataka nikueleze umuhimu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Moja ya umuhimu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kwenye maisha yetu hapa duniani, ndugu, ilibadilisha kila kitu kwenye maisha. Uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu umebadilisha kila kitu kwenye maisha. Uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo na uwepo wa nguvu zake siku zote umeleta mabadiliko kwenye kila eneo la maisha ya mwanadamu. Kila eneo la maisha ya mwanadamu lilipokutana na Bwana Yesu lilileta mabadiliko makubwa sana. Unakumbuka stori ya wanafunzi wa Bwana Yesu walivyokuwa katika ile bahari, wakitembea katika ile bahari na kukutana katika mazingira ya misukosuko na kukutana na mazingira ya mawimbi. Walivyoenda kumwamsha Bwana Yesu, Bwana Yesu alibadilisha mazingira. Alikemea ile tufani na tufani ikakaa kimya, bahari ikakaa kimya. Yesu anapoingia katika maisha ya mwanadamu huwa na uwepo wake huwa analeta mabadiliko ya kila mazingira. Yesu alipoingia katika ule mji ule, mama mmoja ambaye alikuwa akiteswa kwa muda wa miaka 12 kwa sababu ya shida kutokwa na damu, ambaye alikuwa amepoteza fedha, alikuwa amepoteza mali, amepoteza kila kitu alichokuwa nacho kwa waganga wa kienyeji, lakini hakuweza kupata uponyaji. Akadhamiria akasema, hapana, mimi nitaenda kukamata pindo la Yesu na ninaweza nikapata mabadiliko. Mama yule alivyofanya vile, aliweza kukutana na mabadiliko. Uwepo wa Yesu kwenye maisha yetu na uwepo wake, ndugu, umebadilisha kila kitu kwenye maisha yetu. Kila kitu kimebadilika, kila kitu ndugu kimebadilika, kimebadilika kabisa katika maisha yetu, kimebadilishwa na kufanywa kuwa kitu kingine. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninazo habari njema asubuhi ya leo. Usiogope ndugu, yajapobadilika majira na nyakati. Usiogope unapopita kwenye magonjwa, dhiki, mateso. Usiogope ndugu, usiogope unaposikia vita na tetesi za vita. Sasa hivi tunavyosikia vita vya Ukraine na Urusi, watu wanakuwa na hofu, wana hofu. Tunavyoona mabadiliko ya kiuchumi, tunavyoona kupanda bei kwa vitu mbalimbali, watu wanaanza kuogopa, wanaanza kuogopa. Wewe mwenye imani hupaswi kuogopa. Usiogope watu wanapotangaza mauti yako, waganga wa kienyeji wanapotangaza mauti yako, usiogope, maana Bwana yupo, Yesu yupo kwenda kukutoa. Atabatilisha mauti ambayo umetangaziwa. Watu walipotabiri kwa habari ya kushindwa kwako, Yesu anapoingia ndani yako na uwepo wake, ndugu, analeta mabadiliko. Watu wanapotabiri kwa habari ya kushindwa kwako, wanaposema kwamba hutafanikiwa, wanaposema hutaponywa, hutaponya katika ugonjwa ambao unasumbuka, wanaposema kwamba utaibika, biashara yako itaharibika, utashindwa, hutaoa, hutaolewa, hutazaa, hutatembea tena, hutasoma tena, usiogope, maana unaye Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu mkuu ambaye ataleta mabadiliko katika mazingira ambayo unapita kwenye maisha ambayo watu wamezungumza mambo magumu na mabaya. Nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, usiogope, kwa sababu Mungu wetu aliye hai, Yesu Kristo, anapokuja katika maisha yako analeta mabadiliko ya kweli. Umuhimu wa pili, jifunze kuelewa yale ambayo unayafanya katika maisha yako. Yohana sura 21 mstari ule wa 3, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, Yohana sura 21 mstari wa 3, Biblia inasema Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda katika mashua, ila usiku ule hawakupata kitu. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Simoni Petro pamoja na wenzie waliamua kwenda kuvua samaki katika kipindi ambacho sio yalikuwa maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio maana walivyoenda kuvua hawakupata kitu, hawakuweza kupata kitu. Asubuhi kulipopambazuka, Yesu alisimama ufuoni akawaambia, vipi jamani, mmepata chochote? Wakasema hatujapata kitu chochote. Akawaambia, hebu nendeni kalitupeni jarife lenu upande wa kulia wa mashua, nanyi mtapata. Biblia inasema kweli walivyotupa walirudi na samaki tele, na kwa kiwango ambacho hata waliita washirika wao waje wawasaidie. Nisikie vizuri mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Hawa watu ninafahamu walikuwa wamekata tamaa, walikuwa katika mazingira magumu, walikuwa katika mazingira ya udhaifu, kwa sababu ndio kipindi ambacho Yesu alikuwa amefufuka, lakini walikuwa hawana tumaini. Je, Yesu huyu akiondoka watafanya fanyeje? Kwa hiyo unaona wakaanza kufanya mambo ambayo sio yalikuwa maelekezo ya Bwana Yesu. Maana Bwana Yesu aliwaambia, msubiri mtulie, msubiri mtulie. Sasa ninataka uelewe mpendwa jambo hili. Mungu anapoelekeza kitu chochote, anapotuamuru kitu chochote, huwa kuna baraka. Unaona hawa wanafunzi walipokubali kwenda kuvua samaki, walivyokubali kulitupa lile jarife, pamoja na kwamba usiku mzima walikuwa wanavua hawakuweza kupata, lakini walipokubali maelekezo ya Bwana Yesu kulitupa jarife kwenye upande wa kulia wa mashua, walikuja na samaki wengi. Tunapofanya vitu kwa sababu ya matakwa yetu na mapenzi yetu, ndugu, hatuwezi tukafanikiwa. Lakini tunapofuata maelekezo ya Kristo huwa kuna baraka, kuna baraka ndugu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajifunza kufata maelekezo ambayo Mungu anatuelekeza. Jambo la tatu, uwepo wa Mungu huwa unatupa miujiza. Uwepo wa Mungu ndugu huwa unakuwa na miujiza. Bwana Yesu na uwepo wake kipekee kabisa unapokuwepo kwenye maisha yetu huwa unasababisha miujiza isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yetu. Uwepo wake kwenye maisha yetu na katika maisha ya watu katika Biblia, siku zote mwisho wao ulikuwa ni wa muujiza. Muujiza ulitokea, mbele yake kulikuwa na muujiza. Nisikilize mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu unayenisikiliza asubuhi ya leo, uko muujiza kwa ajili yako kama utaamua kuendelea kutembea na Yesu kwenye maisha yako. Uko muujiza kwenye kanisa lako, uko muujiza kwenye kundi lenu la maombi, uko muujiza kwenye biashara yako, uko muujiza kwenye familia yako, uko muujiza kwenye ndoa yako. Kama utaamua kutembea na Yesu, kama utaruhusu uwepo wa Mungu kuwepo katika ndoa yako, uko muujiza kwa ajili yako. Jambo la nne, siku zote huwa kuna mafanikio kwenye uwepo wa Mungu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, mafanikio yako ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye ametuumba. Kama tunataka kuona mafanikio kwenye maisha yetu, sikiliza ndugu, mafanikio pekee yanaweza kupatikana ndani ya Kristo Yesu. Biblia inasema kwamba Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Alivyokuwepo zamani ndivyo alivyo hata katika leo. Na Biblia inasema kwamba yeye yuko ndani ya yote, katika yote na juu ya yote. Sasa yeye akiwa ndani ya yote na juu ya yote na katika yote, atashindwa kufanya muujiza? Mungu atafanya muujiza, utapata mafanikio. Jambo la tano, katika uwepo wa Mungu huwa kunaleta kufanikiwa na kufunguliwa, tofauti na jinsi ambavyo wanadamu wanaweza wakawa wanafikiria. Nisikie mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Hawa watu ambao tumejifunza kina Simon Petro na wenzie walikuwa ni wataalamu wa uvuvi. Walikuwa ni wataalamu. Kama ungeweza kufikiria jinsi ambavyo wangeweza kupata mafanikio kwenye uvuvi wao, hawa jamaa walikuwa ni wamojawapo. Walikuwa ni wataalamu, walikuwa wanajua kuvua. Lakini hebu angalia, wameenda kuvua usiku mzima hawakupata kitu. Unajua hivi ndivyo ilivyo pia kwenye maisha yetu ya kila siku. Dunia hii imejawa na wataalamu wengi sana. Tuna madaktari, tunapougua siku zote watu tunakimbilia kwa madaktari. Tunapopata shida watu tunakimbilia kwa wanasheria, kwa mawakili, tunakimbilia kule. Lakini nikueleze mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, hekima na utaalamu wa kibinadamu una mipaka yake. Wakati mwingine hata daktari au hata mshauri yeyote, hata wakili yeyote anaweza akakosa namna ya kuweza kukusaidia katika shida ulio nayo. Ni wakati ambapo ndugu tunaweza tukamgeukia mshauri wa ajabu Kristo Yesu. Yeye ndiye anaweza katushauri ipasavyo. Ni wakati ambapo tunaweza tukamgeukia daktari mtaalamu Yesu Kristo, kwa sababu ya uwepo wake anaweza kuleta mabadiliko katika ugonjwa na udhaifu tulio nao. Ninataka uelewe mpendwa mwana wa Mungu ya kwamba uwepo wa Mungu una faida kubwa sana kwenye maisha yetu. Tunapojazwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, Mungu anaweza kuleta mabadiliko. Na hili ni jambo la ufunuo ambalo nataka ulibebe siku njema ya tatu ya mfululizo wa maombi yetu Haya, ninatamani kuona Bwana Yesu akijaza nyavu zako zilizotupu, akikujaza na uwepo wake, uweze kuona mafanikio kwenye maisha yako. Na mimi ningetamani kwenda kuomba. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, dhambi imeturudisha nyuma na kutufanya tusiwe na uzoefu wa uwepo wa Mungu. Yesu alivyotuokoa akatusamehe uovu, makosa na dhambi, alitaka tuwe na uzoefu wa uwepo wake kwenye maisha yetu. Alitaka uone uzoefu huu alivyomuumba Adamu na Eva. Alitaka wa Adamu na Eva waweze kuwa na uzoefu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Ni bahati mbaya sana, unaweza ukajua kama ni msomaji wa Biblia, Adamu na Eva walivyoharibu tu, hawakutaka hata kukutana na Mungu, wakakimbia kwenda kujificha. Na ndivyo walivyo maisha ya wanadamu leo. Kuna watu wengi kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi hawataki kukutana na Mungu, hawataki kumkaribia Mungu, hawataki kabisa, hawataki kusogeleana na Mungu. Ninataka nikusaidie mpendwa mwana wa Mungu leo tena ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, anataka kukusaidia wewe unayesikia ujumbe huu wa kinabii asubuhi ya leo. Mungu anataka akusamehe ili uwepo wake uweze kutembea pamoja na wewe. Tumejifunza kweli Mungu yuko kila mahali, kila mahali Mungu yupo, lakini ninataka nikuthibitishie ya kwamba uwepo wa Mungu unadhihirika kwa watu walio na mahusiano naye. Na kuna watu kwa sababu ya dhambi wamepoteza mahusiano na Mungu. Na mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili ya wewe ambaye umepoteza mahusiano yako na Mungu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu na makosa, na unatamani leo utengeneze mahusiano yako na Bwana Yesu ili uweze kutembea katika uwepo wa Mungu. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu. Amen. Subiri nikuombe mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu uliyefanya maungamo haya pamoja nami asubuhi ya leo, na nikushauri tu, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, watu ambao wamejitoa kukusanyika kwa ajili ya kuomba na kumtumikia Mungu. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe, jiunge nao na utaweza kuona uwepo wa Mungu usiokuwa wa kawaida kwenye maisha yako. Lakini pia usiache saa 11:30 alfajiri kukutana nasi kwenye kipindi hiki. Kuna vitu Mungu ataendelea kusema nawe na kuendelea kukujenga. Weka mkono wako kifuani. Lakini pia kama yuko mtu ambaye ni mgonjwa, ni dhaifu, ana ugonjwa wowote, yuko Daktari Yesu Kristo leo anataka kukuhudumia mpendwa. Inawezekana umeenda kwa waganga wa kienyeji wengi tu umeshindwa, umeenda kwa madaktari umeshindwa, umeenda kwa wataalamu kabisa wengi tu lakini wameshindwa. Leo Yesu anataka kukuhudumia. Weka mkono wako kifuani, haijalishi umeugua kwa muda gani, weka mkono wako kifuani ndugu, ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante. Uhimidiwe Mungu mtakatifu kwa wema na fadhili zako. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wa mbinguni kwa sababu ya mtoto wako huyu. Ninakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye amefanya maungamo pamoja nami. Ninamuinua mikononi mwako. Ninaomba Bwana umtie nguvu. Uwepo wako Bwana uwe pamoja naye. Lakini pia Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye alikuwa ni dhaifu, amekuwa ni mgonjwa. Kristo, ninakusihi katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba umponye. Ninaomba Mungu mkono wako uponyaji Jehova ukajidhihirishe juu yake. Ninaponya udhaifu, ugonjwa na fadhaa ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi amehangaika kwa miaka mingapi, lakini Yesu, kwa uwepo wako ninaomba ukalete mabadiliko leo, kama ulivyofanya mabadiliko kwa yule mama ambaye alisumbuka kwa miaka 12. Yesu, ninaomba mkono wako ukalete mabadiliko leo juu ya mtoto wako huyu ambaye amehangaika kwa miaka nenda rudi akisumbuliwa na ugonjwa huu, nami ninamponya katika jina la Yesu Kristo, na ikawe ushuhuda katika siku njema Jumatano leo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, nikutakia baraka za Mungu. 0758443873. Nitarudia 0758443873. Hii ndio namba yangu, unaweza ukanitumia ujumbe wa hitaji lote au ukanipigia simu. Mimi ni mtumwa wa Kristo, nisiyekuwa na faida, Shagirwa Shagiro. Mungu wangu hadi haya kubariki.